Dawa nilikupa ile nilikwenda kuchimba kule kwenye msitu wa mzee Kahonje ndio inafanya kazi.
Kumbe ndio maana ulikuwa unashupalia sana kuitafuta eh?
Ndio. Mimi hapo ukisikia mganga Mkuwele ndio mimi, na baya yote hii mpaka Chikoweti, hata mfalme mimi ananitegemea.
Maana niliogopa sana babu yangu, najua yaani leo ilitoka ndani ya ngozi kaja juu hapa, nilikuwa naogopa balaa.
Na kesho utapata zingine. Wewe endelea.
Basi sawa babu yangu, wewe nenda kapumzike.
Haya.
Maajabula. Ukisikia maajabu ndo haya.
Kwa alichokifanya Maya linafanya himaya yetu ipoteze mvuto. Maana jambo la kuchukua baadhi ya wanahimaya wa kike na kwenda kuishi naye porini sio jambo la kuvutia na inaleta picha mbaya sana. Na hata sisi tunachafuka kuanzia kwenye himaya yetu na kwenye himaya zote zilizotuzunguka.
Na ndio maana mimi nimetangaza vita naye, kwa sababu siku zote ukicheka na nyani tarajia kuvuna mabua. Na nitahakikisha ule upuuzi wake aliofanya kule ni usambaratishe mara moja, na sitoangalia kama yeye ni nani kwangu.
Mtawala wangu, mimi nina ushauri kidogo. Unajua wewe na yule hamwezi kulingana hata siku moja. Wewe utabaki kuwa juu siku zote kama mlima. Mimi naona haina haja ya kwenda kufanya mashambulizi, kwani nahisi ni kwa sababu tu ukuongea naye kwa busara na ndio maana hamjaelewana.
Unadhani mimi nina muda huo wa kumnyenyekea mtu? Mimi sina desturio kamwe kwenye maisha yangu na utawala wangu. Ninachoangalia mimi ni kulinda heshima ya utawala wangu tu na sio vinginevyo.
Sawa mtawala wangu, nakuomba unipe nafasi kwa mara ya mwisho nikafanya naye mazungumzo, na hii ni kwa faida yake, na kama hatoelewa basi itakuwa amejaribu kuonja maji ya ugali, na hapo sitokuwa na msaada mwingine tena kwake. Utafanya maamuzi yako mwenyewe na mimi sitokupinga.
Siwezi kuliafiki jambo hilo, maana isije ikaonekana namhofia sana. Na wewe kama unataka kwenda nenda, ila mimi bado msimamo wangu utabaki pale pale. Kama mfalme Gambosh, sijawahi kuogopa kitu chochote kwenye ulimwengu huu.
Naona mbwa baada ya kushindwa kung'ata ameamua kuagiza watoto wake kuja kubweka, si ndio?
Maya, inawezekana, lakini pia unahitaji kufahamu kuwa ukikwaruzwa na nyoka basi unatakiwa kuhesabia kuwa umeng'atwa kabisa. Mimi ni mshauri ambaye naitendea vyema sana nafasi yangu, na huenda kuja hapa ikawa ni nafuu kwako. Sasa basi, unatakiwa uchukue kila kilichokuwa chako kisha urudi kule kwenye himaya, na hii ni amri kutoka kwa Mfalme Gambosh, na ni amri wala sio hombi. Maya,
Siku zote ngoma ikilia sana jua inakaribia kupasuka.
Na maharage hayaivi bila moto kuwaka. Kama unamwamini sana Gamboshi, jua ipo siku utajua. Naitwa Maya, mtawala wa hii kaya. Kamwambia huyo mwana Isaya asisubutu kuoga maji haya.
Huo uchawi wako wa kucha usikutie kiburi, hauna uwezo wote wa kushindana na Gamboshi. Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukutakia mema tu, kwa sababu mfalme Gamboshi akija aji kama alivyokuja awamu ya kwanza.
Kilenge kilengetile, ukata ukatalila. Toka mbele yangu, maana sitishiwi kinyago cha mtumbati.
Sawa. Siku zote breki ya kenge ni makalio yake. Mimi naondoka mahali. Mtawala wangu, ni bora tu ungemruhusu huyo mtabiri akuambie juu ya maono aliyoyaona na sio kumpinga kama ulivyompinga wewe, kwa sababu huwezi kujua huo utabiri una maana gani.
Mshauri wangu Lipopola, unatambua fika sihitaji msongo wa mawazo katika utawala wangu, na ndio maana sihitaji kupokea taarifa zozote zilizo mbaya.
Uko sahihi mtawala wangu, lakini huwezi kujua kama kuna jambo lolote lipo mbele yetu. Na sio kila jambo ndio la kulipuuzia. Ingekuwa vizuri sana tungemsikiliza yule mtabiri.
Malkia, nina hofu sana na ujio wa Mfalme Gamboshi hapa. Na pia najiuliza amewezaje kupafahamu hapa wakati ulishasema kuwa utapafunga kichawi ili mtu yote asiweze kupafahamu.
Ondoa hofu juu ya hilo. Yule mpuuzi alipajua hapa kwa sababu zile dawa nilizokuagiza hazijapatikana. Hivyo basi, nenda katafute zile dawa alafu lete hapa, kila kitu kitakaa sawa.
Tamko lako ni amri kwangu.
Kila la heri.
Sawa Malkia.
Na kama kuna jambo lolote baya linakuja mbele yetu, tujue ni namna gani ambayo tunaweza tukakabiliana nalo.
Sawa. Haina maana kama sikusikilizi, lakini tambua ya kuwa mimi ndio mfalme, natawala kila pahali. Hivyo basi siwezi kuruhusu masikio yangu kusikiliza taarifa mbaya, ila kwa sababu wewe ni mshauri wangu ambaye nakusikiliza pia na kuamini, nipe muda nilifikirie, nilifanyie kazi. Baada ya hapo nione namna ya kumrudisha ili aniambie amepata maono gani kwenye utawala wangu.
Sawa mtawala wangu Gamboshi, mimi ni mtiifu kwako. Kwenye hilo sina kipingamizi chochote.
Mshauri wangu Lipopola.
Naam mtawala wangu.
Bila shaka nilikupa agizo la kwenda kwa yule mtabiri akakwambie nini ametabiri. Ehe, nieleze nini kimejiri.
Ni kweli kwa mtabiri nilienda, ila maono aliyoyaona sio mazuri sana kwa upande wetu.
Amesema hivi, kwenye himaya yetu kuna binti ambaye ameingia na yupo kwa mganga mkuu anafanyiwa matibabu, na endapo atafanikiwa kupona huyo binti, basi utawala wako na ufalme wako utakuwa mashakani sana. Na kitu kingine, sidhani kama mtabiri atakuwa katika upande wetu tena.
Nilijua tu kwamba ule utabiri hautakuwa utabiri mzuri kwenye upande wa utawala wangu, na ndio maana sikutaka kabisa kumruhusu aniambie. Na bila shaka huyo mganga ambaye anamtibia huyo mgonjwa atakuwa huyu huyu mganga ambaye yupo katika himaya yangu, mzee Mkuele. Sasa nitadili naye.
Sawa mfalme wangu, mimi ni mtiifu kwako siku zote na nakutakia maamuzi mema tena yenye busara ya kutosha.
Hakuna busara hapo tena, nitajua mimi cha kufanya. Ni wewe hapa ndo nyumbani kwa mzee Mkuele. Kabishe hodi.
Karibu. Gamboshi,
Sina haja ya habari yako mzee Mkuele. Wewe ni mganga wangu ambaye nakutegemea katika utawala wangu, tena ni mganga mkubwa sana katika utawala wangu. Kwa nini unafanya vitu ambavyo viko kinyume na matakwa yangu?
bado sijakuelewa mfalme wangu, maana yako ni kitu gani?
Unajitoa ufahamu wakati una akili timamu. Hivi unawezaje kumpokea mgeni usiomfahamu na kumleta katika kilinge chako na unamtibia bila idhini yangu mimi?
Mimi sina mgonjwa yoyote kwenye kilinge changu.
Nafikiri unafahamu madhara ya kuniongopea. Liwelo,
Ndiyo mfalme.
choma ndani. Endapo ukimkuta mtu ambaye tunamzania, lete nje, tutajua nini tufanye. Sawa?
Sawa mfalme.
Naomba radhi mfalme. Hapana mfalme wangu, hakuna chochote huko.
Weka hapo.